Bilnas, mambo vipi?
Bomba inakuwaje?
Fresh kabisa, uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu, alhamdulillah, mambo yanaenda hivyo hivyo, tunashukuru.
Kitu cha kwanza nikupongeze wewe ni msanii ambaye unafanya hip hop na mziki wa hip hop sasa hivi umekuwa mgumu kidogo, yani hatujasikia msanii mpya kwa muda mrefu. Wewe umeweza kufanikisha hilo. Labda asili ya mafanikio yako ya kufanya mziki wako wa hip hop na kukubalika ni nini?
Kikubwa siri ya mafanikio ni jitihada, pia utofauti, ni mangaa kitu gani mainstream hakuna, najaribu kufanya hivyo, na mimi pia najifunza kila siku. Ndio maana unaona wimbo wangu wa kwanza ulingana na wa pili wala ufanani, na wa pili ufanani na watatu wala ulingani. Kwa hiyo hiko ndio kitu kikubwa, jitihada, nidhamu pia, na kujaribu kufanya mziki ambao hata kama ni hip hop lakini unaweza ukapigwa kwenye vipindi vingi. Umeelewa? Yani usio na limitation sana. Mimi najua ninachoandika mashairi yangu watu wazima wanaweza wasielewe au wasiyapende kutokana na Kiswahili ambacho natumia maneno mengi ya kiuni, lakini basi wapende hata beat, basi wapende hata chorus. Kwa hiyo ndo naangalia vitu kama hivyo, sababu siwezi kufanya katika uandishi wangu, mimi siwezi kuandika kama mtu ambao wanaoimba. Mimi nitaandika, unaosikia usoni tunangenya bado tunapendwa, yani utasikia slogan za kiuni, ligi ndogo, umeona eh? Dingi mshahara hautoshi, yani badala ya kutaja baba mimi naweka dingi, yani unajua ile ni kwa sababu ya mtaa nakotokea. Kwa hiyo sasa mtu mwingine anaweza asipende maneno, lakini anaweza kupenda chorus au anaweza kupenda beat hivyo. Kwa hiyo tunajaribu kiwepo basi kitu cha kuwachukua watu wengine.
Okay, na katika moja ya ngoma zako kuna mstari mmoja unasema nisha share chumba kimoja na masista. Hii ina ukweli kiasi gani?
Ni kweli kabisa, mimi nishalala kitanda kimoja na masista wangu kwa sababu ya uhaba tu wa vyumba, kipindi ambacho tulikuwa tunakaa nyumba ambayo ina chumba tu na sitting room alafu na wazee wetu, kwa hiyo hivyo yani.
Yaani ni maisha halisi ambayo wewe umeyapitia.
Yeah, nimeyapitia na sijawahi kuona kama ni kitu kibaya, yani mimi mwenyewe napenda kwa sababu kile nikikumbuka nilipotoka naona at least kuna step fulani. Umeona?
Okay, na Chafu Pozi tayari imeshatoka lakini video bado, labda utaratibu ukoje mpaka sasa hivi?
Da, nashukuru Mwenyezi Mungu video yake imeisha, na hisi kabla ya tarehe 8 mwezi wa 5 video itakuwa tayari hewani. Hiko ndo nachoweza kuambia watu, lakini video iko tayari kwa sasa.
Na video imefanywa na director gani?
Nimefanya director Msafiri Shabani aka Traveler wa Kotu Studio.
Na mazingira yote yamefanyikia Tanzania na kila kitu.
Hapana, video nimeshoot South Africa, video yote nimeshoot Soweto, sehemu moja inaitwa Chafu Pozi. Nimeshoot Pretoria Malabastadi, nimeshoot na Johannesburg sehemu moja panaitwa Brixton. Kwa hiyo nimeshoot kama sehemu tatu South Africa.
Okay, na mara mwisho nilisikia huko kwenye Radar Entertainment.
Yeah.
Ni bado huko huko au sasa hivi una management nyingine?
Hapana, yani nilikuwa sehemu ya Radar kwa mkataba kama mwaka mmoja, lakini sasa hivi niko bado kama familia ya Radar, lakini kibiashara niko na Mchafu na tunatengeneza na si logo yetu mpya inaitwa LFLG, Living Fast Living Good. Hiyo ndio tunaipigania nayo tusimamishe, ambao pia inaweza ikaongeza wasanii wengine na nini. Kwa hiyo bado nyimbo zangu Radar wana support kwa namna moja au nyingine, lakini kibiashara ndio tumekuwa LFLG sasa.
Okay, kitu kingine cha mwisho ambacho unaweza ukakisema kwa mashabiki zako na watu ambao wanafuatilia mziki wako ni kitu gani?
Kitu kikubwa ambacho naweza kuzungumza na mashabiki wangu, kwanza nawashukuru sana, wamekuwa wakisupport, wamekuwa wakifanya nitamani kuendelea, nitamani kufanya nyimbo zingine, kwa sababu kila nikitoa wanapokea vizuri, wanatoa comment nzuri, najua kitu gani wanahitaji, wananishauri vizuri. Kwa hiyo nafanya hii kwa ajili yao, kila siku nafanya hii kwa ajili yao. Ningekuwa nafanya kwa ajili yangu, ningekuwa nasikiza wao. Kwa hiyo endelee kusupport, video ya Chafu Pozi inakuja na project nyingine nyingi nyingi kali tu zinakuja.
Poa, asante kwa time yako bro.
Bwana, nashukuru pia na nafurahi sana kuwa part ya hii interview. Bless.